Na heshima kwa wakubwa, kwa wazazi na kwa wengine. Na unapokutana na mtu ambaye amekuzidi umri, kama wewe ni mtoto ambao una heshima, unamsalimia huyo mtu, labda shikamoo kaka, shikamoo dada, shikamoo baba, shikamoo mama, tumsifu Yesu Kristo padri, tumsifu Yesu Kristo na kadhalika. Naonyesha kwamba kwa kweli wewe una heshima. Lakini unapishana na watu tu hivi, unakutana na mtu mzima wala msalimii na nini, kama robot fulani hivi tu. Hapana, hapana. Kwa hiyo watoto wapendwa, tujitahidi kuonyesha heshima. Nne, tujitahidi kuwa watoto ambao wenye kupenda kujifanya nini, kujibitisha, yaani kupenda kufanya kazi. Usikubali kuwa mtoto ambaye anakaa tu anafanyiwa kila kitu. Siku hizi kuna watu ambao tunawaita house girls, wakina na madada ambao wako majumbani mwetu wanaotusaidia kazi. Sasa umri kama wa kwako huu, wewe unayepata kipaimara, sio umri tena ambapo utakuta labda unafuliwa nguo yako ya shule na house girl. Si una mikono na macho. Umri huo ni umri ambao unapaswa kujizoesha kufanya kazi, kuwajibika. Kwa hiyo tujitahidi kuwajibika. Usikubali kufanyiwa kila kitu na wengine. Na wale ambao ni mabinti pia wajitahidi kuwa karibu na mama zao, hata wakati ule mama zao wanavyopika jikoni, unaenda unaangalia jinsi mama anavyopika. Jinsi mama anavyopika, ujizoeshe na wewe kupika, kwa sababu uzoefu unaonyesha siku hizi kuna watu wanaolewa, kuna mabinti wanaolewa hajui kupika kabisa kabisa, hata uji hajui kupika. Binti umeolewa hata uji hujui kupika, umewezaje kufikia hatua hiyo kwamba unaolewa hata kupika hujui? Imewezekanaje? Imewezekana kwa sababu mzazi wako hata mama alikuwa anakudekeza, usifanye, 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 kuna house girl au kuna kitu gani na nini. Wazazi wasizoee kudekeza watoto wao, bali wazazi wajitahidi kuwasaidia watoto wao wawe watu ambao wanaowajibika. Usipofanya namna hiyo na mtoto asipozoea kuwajibika kwa sasa hivi, ni kwamba atakapokuja kuwa mtu mzima atakuwa ni mtu mvivu tu, yupo yupo tu. Umeajiriwa labda katika kampuni ya mtu fulani, unakaa tu hufanyi kazi, unamletea hasara huyu mwenye kampuni. Au umeajiriwa serikalini, unakaa tu, watu wanahitaji huduma zako, wewe upo tu umekaa tu na simu yako na nini, wakati kuna foleni ya watu wanahitaji huduma yako. Nini? Hujazoea kuwajibika. Kwa hiyo jitahidi kuzoea kuwajibika, kufanya kazi. Usikae hivi tu kimayai mayai hivi tu, hapana. Fanye kazi. Narudia tena, wazazi tusikubali watoto, tusiwadekeze watoto wetu. Fanye watoto wetu na wenyewe wachangamke, wafanye kazi, kwa sababu huko baadaye watahitajika, watahitajika. Kingine, tujitahidi kuwa watu ambao wanaopenda kutunza mali zetu binafsi na hata mali za umma. Utunze mali. Kuna vile ambavyo ulivyo navyo, nguo zako, madaftari yako, kuna vile ambavyo unasema hivi vya kwangu, sio vya fulani, basi hivyo unavitumia vizuri. Kuna vingine ambavyo ni vya umma, kama shuleni. Shuleni kule hakuna mali yako. Sasa unaweza kukuta mtoto mwingine anachora chora kwenye ukuta huko, mtoto mwingine anabamiza ukuta nani mlango, anaharibu mlango. Hapana. Utunze, uwe na tabia kutunza vya kwako hata na watu wengine, vya watu wengine. Okay. Usipokuwa na mazoea namna hiyo, ni kwamba utakapokuwa mtu mzima, umeajiriwa labda serikalini, umekuwa labda ni mtu ni boss mahali fulani, na kutokana na nafasi yako basi umepewa usafiri, gari labda la kufanyia kazi, uwe sijui ni waziri, sijui nani, mkurugenzi, ukapewa gari nzuri kubwa tu, si mnaita VX, si V8, magari yale kama hayo namna ile, magari ambayo milioni si 200, 300, 400 huko, umepewa gari ya namna hiyo.
Halafu unaenda safari huko, wakati wa kurudi labda njiani unaona kuna mahali ambako mkaa unauzwa kwa bei poa, alafu unachukua magunia mawili yenye mkaa unaingiza kwenye V8, unaingiza kwenye gari ambayo ni V8, gari ambayo imenunuliwa kwa milioni 400, 300. Au mbuzi, umekuta mbuzi amenenepa mahali fulani, anauzwa kwa bei poa, unamnunua unamuingiza kwenye gari la bei mbaya namna hiyo. Nini? Hujazoea kutunza mali ya umma. Huko sio kutunza mali ya umma kuingiza mkaa kwenye gari ya bei mbaya au si mbuzi unamuingiza kwenye, sio tabia nzuri hiyo. Kwa hiyo ndio maana nasema tutunze mali zetu binafsi, tutunze na mali nyingine ambazo zimekabidhiwa. Tuzitunze vizuri. Halafu kingine, tuwe na mazoea ya nini? Usikubali kufanya nini? Usichukue kitu ambacho si cha kwako. Kitu ambacho si cha kwako. Watoto mna bahati sana. Nani amewahi kuokota kitu? Nyosha mkono juu nyinyi wa vipaimara. Watoto wana bahati sana, wanaokota okota vitu. Karibu kila mtu ameokota kitu. Shusheni mikono chini. Shusha mikono chini. Halafu kile ambacho ulichokiokota ukakitumia, nyosha mkono juu. Safi kabisa, unaona amenyosha mkono juu. Shusheni mikono chini. Walikitumia kwa sababu waliona labda ni baraka kutoka kwa Mungu. Sasa tuwe na mazoea kwamba unapookota kitu unaulizia ili yule aliyepoteza akipate. Lakini sisi wa Tanzania tuna nini? Sisi wa Tanzania kwa bahati mbaya tuna mazoea ya kuona kwamba ukiokota kitu ni baraka ilitoka mbinguni, Mungu ameshusha baraka. Kute labda mtu umeokota pochi, pochi na simu, pochi na fedha, pochi na vitambulisho vya mtu, kadi ya bima, sijui ya utaifa, sijui ya benki, sijui ya nini hivyo. Halafu hivi vikadi kwa sababu si vya kwako unaenda kuvitupa, na kuna fedha unatumia, na simu si unaenda kuifanya nini, unatumia, na tena unamshukuru Mwenyezi Mungu ulivyookota, unapiga magoti na kuinua macho mbinguni, Ee Mungu, asante sana kwa hizi baraka ambazo umeshushia siku ya leo. Wako watu ambao wanafanya namna hiyo, na wengine watadiriki hata kuja kuomba misa kwamba kuomba misa kwa baraka Mungu, kuomba na nia ni kumshukuru Mungu kwa baraka alizojalia. Na sasa ni hivi, ndugu zangu wapendwa, ukiokota kitu si cha kwako, ona kwamba kuna aliyepoteza na anakihitaji. Tuone hicho, kuna aliyepoteza na anakihitaji. Kwa hiyo watoto ninyi, kama ni shuleni mpelekee mwalimu, kama ni mazingira ya hapa kanisani mpelekee, si pale katekista, mchungaji. Sehemu fulani kuna parokia fulani zamani nikiwa pale nilienda. Baada ya ibada ya misa, nikawa wakati naenda kwenye nyumba ya mapadi, mtoto mdogo, binti mdogo akawa ananikimbilia nyuma huku kadogo, katoto kadogo. Kakawa kana noti 5,000. Kaniambia, padi samahani, nimeokota hii noti chini ya mwembe pale, kulikuwa kuna mwembe. Nimeokota pale. Kweli nimwangalia yule mtoto nikampenda sana. Lakini ingekuwa mtoto ambaye hana malezi mazuri, angeunganisha mbio mbio kwenye si kioski huko, kwenda kunywa soda, biskuti, sina vitu gani, ndivyo angefanya. Au kwenda kwenye chips huko, zege, chips zege, sina nini, angeenda huko. Angeenda huko. Lakini huyu mtoto hakufanya hivyo. Kwa kweli nilimpenda sana mtoto. Huyo ni mtoto ambaye ana malezi. Na ninyi watoto muwe hivyo. Usichukue kitu ambacho si chako. Pengine kuna wengine ambao si kwa mwaka jana au si mwaka juzi, kwenye mtandao hii, binti Kenya huko kidato cha kwanza, binti ambaye kidato cha kwanza aliokota furushi la fedha, pesa nyingi tu aliokota huyu binti. Alafu akabeba akapeleka kwenye kituo cha polisi na kutoa maelezo wapi aliokota hizo fedha.
Na wale polisi walimwangalia wakampenda sana yule mtoto na kumpa na zawadi. Na si kawaida hii. Na anatoka familia maskini kabisa. Kutoka maskini, familia maskini. Kwa alipeleka kule. Baadaye baba yake anakuja kusikia habari kwamba binti yake aliokota kifurushi cha fedha akapeleka polisi. Baba yake alisikitika sana. Alipata uchungu na kuona kwamba kumbe sio alizaa taira. Taira huyu. Sisi hapa nyumbani tuna hali mbaya. Alafu anapeleka kule, angeleta umaskini ungekuwa ni historia, tungeagana na umaskini. Lakini yule mtoto kwa kweli alifanya kile ambacho alipasika kufanya mbele ya Mungu na mbele ya binadamu. Aliona si ya kwake, ame nani. Ndivyo tunavyopaswa kufanya. Katika nchi zilizoendelea wana maofisi mbalimbali, ofisi za namna hiyo ambazo vinachukua vitu ambavyo vimeokotwa. Kwa hiyo ukiokota kitu unaenda kwenye ofisi na kutoa maelezo. Na unakuta mtu hatuchukua hata chochote, hachukui hata chochote. Lakini sisi wa Tanzania yani, na ndio maana hata ikitokea ajali mahali fulani watu wanakimbilia kwenye ile ajali. Si kwamba wanaenda kusaidia wale majeruhi, kwenda kuwapora. Wanachukua simu zao, wanachukua mikoba yao sina nini, wanatokomea machakani huko na kadhalika. Ndivyo tunavyofanya. Inamsikitisha sana Mungu, ni chukizo kwa Mungu na pia ni chukizo kwa binadamu kufanya namna hiyo. Badala ya kumsaidia huyu ambaye tayari amepata shida, unaendelea kumletea nani zaidi, shida zaidi. Usiwe watu wa namna hiyo. Kwa hiyo watoto tujitahidi, hata watu wazima pia tujitahidi. Na mwisho, mwaka 2015, nadhani 2015, Baba Mtakatifu aliyepita Francisco alitoa waraka kuhusu kutunza mazingira, Laudato Si. Sema tupende mazingira kwa sababu dunia hii ndio mahali, ndio nyumbani kwetu. Tusipotunza mazingira yetu tunajiadhibu sisi wenyewe. Tusipoweka mazingira yetu safi tunajiadhibu kwa sababu nini? Tutapata magonjwa. Tutapata magonjwa. Kwa hiyo tutunze mazingira yetu. Pale ambapo unapoishi tunza vizuri mazingira yako. Sasa unaona sehemu mbalimbali watu wanatupa machupa, makaratasi kila mahali. Tusiwe na mazoea namna hiyo. Tunaona hata wapi, unaona hata pengine tukiwa kwenye daladala huko, mtu anakunywa maji, chupa ile imeisha, anadondosha kwenye dirisha hivi, na yuko labda katikati ya mji huko, kwenye lami huko, wapi huko, anadondosha chupa, mtu mzima kabisa anadondosha chupa kule barabarani. Au mwingine alikuwa anakula mhindi sijui nini ile gunzi sana, unaona anafanya hivi. Yaani tunaonekana watu wa ajabu sana. Kwa wale watu ambao wanataka wanaopenda ustaarabu, tunaonekana watu wa ajabu sana, ajabu sana, kutupa takataka hovyo hovyo, na ndio maana tunapata magonjwa. Kwa hiyo tuweke mazingira yetu vizuri, tuweke mazingira yetu vizuri, usitupe takataka hovyo. Nchi zinazoendelea unaona kwamba watu wako, mambo ni hawapati magonjwa kama sisi, na pia mazingira yao ni safi. Ni kwa sababu tangu utotoni watu wamelelewa. Utaona mtoto mdogo kabisa, mtoto mdogo labda ana kikaratasi, anajaribu kile ambacho mtoto mdogo ambaye ndio anajaribu kutembea tembea, unaona anaenda taratibu taratibu, anaenda kutafuta mahali pa kutupa ule uchafu. Ndivyo wanavyowalea watoto wao. Na sisi tuwalee watoto wetu hivyo hivyo, kwamba mtoto asitupe takataka ovyo ovyo. Na ingekuwa labda kanisani tunaruhusu watu kuja na chupa za maji na kadhalika na kunywa na kadhalika, pengine baada ya ibada ya misa tungekuta machupa yamezagaa huko. Tungekuta. Tunze mazingira yetu. Basi niishirie hapo, nirudi kwa wasimamizi. Watakuwa nje. Wasimamizi wa watoto, hebu simameni popote mlipo. Simameni wasimamizi wa watoto.